Ngumu safari rifanya njiani ushukie, kakosa siti miliki gari lako mwenyewe, kajiveka mashati nikajiona mindomie, kweli mbaya halisi na wema kosie, nisamee baby nisamee.
Labda baada ya wewe kumaliza shule, Zuchu alitoa neno gani? Maana alikuahidi kwamba ukimaliza shule atafanya jambo. Ulivyomaliza shule, Zuchu alifanya kitu gani kwako?
Yaani nilivyomaliza shule ya msingi. Nilivyomaliza shule ya msingi Zuchu nakumbuka alininunulia uniform kila kitu. Yaani alinifungashia pamoja na kuna mama mmoja naye alinisaidia akaniongezea ongezea, ambaye mimi siwezi kumtaja jina lakini kuna mama naye alinisaidia.
Anaenda shule hana hata chochote. Na yeye ni mtoto unajua huyu. Kwa hiyo mimi nikawa najitahidi kumpa chochote anachokuwa nacho, anaenda shule at least na yeye anakuwa anaenjoy. Sasa ili kumuokoa huyu kijana kutokana na hali yake, nikaona nimshirikishe mama yangu mdogo na nimchukue huyu kijana nimlete hapa. Kwa hiyo mama yangu mdogo akampokea kwa mikono miwili, nikashukuru kwa hilo. Kwa hiyo mama yangu mdogo pia anaendelea kumsaidia kumsupport huyu kijana. Yeye anamsupport kwa kikubwa pia kwa sababu anaweza kusema kwamba anapotoka asubuhi anakwenda shule lazima apite hapa anywe chai, na anaporudi pia lazima arudi hapa anapata chakula cha mchana, na pia usiku anashinda hapa. Na mimi nilijaribu kumweka hapa ili asiweze kwenda kwenye makundi mengine.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko poa kabisa na umeshaweka bando lako hapo, unazidi kucheki harakati zetu, au sio? Leo bwana tumebahatika kufika hapa nyumbani kwa kijana wetu au mdogo wetu Abdurazaki, nadhani wengi mnamfahamu. Miaka mitatu iliyopita tulishawahi kufanya naye mahojiano. Ni kijana ambaye alijizolea umaarufu kwa kuimba nyimbo mbalimbali za mwanamuziki Zuchu kama Litawachoma, Raha na ngoma nyingine ambazo Zuchu alizifanya akiwa pale kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa kijana baada ya kupita miaka mingi bwana, kipindi kile alikuwa shule ya msingi na sasa hivi yuko sekondari bwana. Sasa kuna changamoto ambazo anapitia ama anakumbana nazo kwenye masomo yake, maisha yake hapa na pale nini na nini, ndio kama mnavyofahamu. Sasa nikaona leo nije nipige naye story hapa, nadhani Abdurazaki atazungumza vitu vingi kweli kweli ndani ya PTV Tanzania, lakini kabla hajazungumza ataniimbia nyimbo mbili kidogo za Zuchu tukumbuke kidogo sauti yake, lakini pia na mambo mengine. Nadhani wengi mlimisi kijana aimbe kidogo then tuendelee na mazungumzo ndani ya PTV Tanzania. Wakati huo comment ziendelee kudondoka hapo chini kuhusu Abdurazaki, kijana mwenye kipaji na sasa hivi yuko sekondari. Kwa hiyo vingi atazungumza tukiwa tupo mwaka 2024. Karibu sana Abdurazaki ndani ya PTV Tanzania.
Kukuhini kusokwisha kumeangukia pemani, roho yani dadalika kashantoka shetani, nimeumbiwa makosa mwanadamu na mimi, moyo umekunja ndita na kumisi jamani, ngumu safari rifanya njiani ushukie, kakosa siti miliki gari lako mwenyewe, kajiveka mashati nikajiona mindomie, kweli mbaya halisi na wema kosie, nisamee baby nisamee.
Sawa, muda mwingi ulikuwa ukipenda kuimba nyimbo za Zuchu tofauti na wasanii wengine, kwa nini?
Amna, Zuchu nilikuwa napenda kuimba, lakini pia kuna wengine pia naweza kuimba, so Zuchu tu peke yake.
Labda nyimbo gani nyingine ya Zuchu unaweza kuniimbia hapa?
Oh, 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 oh. Habibi Lozi, kipenzi changu changama,
Mimi na wewe hadi milele, komesha wachokozi wabaki kututazama, tuwatoe jasho la nywele. Oh, nimesikia habari eti kuna mtoto amkela. Oh, mbona wakae tayari, maana bado movie hili trailer. Oh, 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 na usiku nikumbate. Oh my baby, I say uning'ate ng'ate. You know I love you, nikizidi ugomvi unichape. Siraha lungu kwenye joto ni pepe, mwandani mwangu penzi letu kwa fire litawachoma sana. Oh, litawachoma sana.
Mtazamaji, huyo ni kijana mdogo kweli kweli, anaitwa Abdulrazaki, nadhani wengi mnamfahamu. Kijana ambaye ana kipaji kweli kweli na amejizolea umaarufu kupitia nyimbo za mwanamuziki Zuchu ambaye anakimbiza muziki wa Bongo Flava Tanzania akiwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa bwana, mambo ya shule yaliishia vipi? Maana kipindi kile ulikuwa hapo shule ya msingi.
Kwa shule ya msingi darasa la 6.
Sauti kidogo.
Sasa hivi nipo form 3. Nilipambana kwa masomo kama jinsi ulivyonisihi siku ile unaniambia soma. Nikaingia darasa la 7 nikafaulu mtihani. Nikaenda sekondari form 1. Form 2 napo pia nikajitahidi tahidi, nikapambana napo, nimepita. Sasa hivi nipo form 3, mwaka ujao natarajia kuwa form 4.
Ukiwa shuleni huu unashika nafasi ya ngapi?
Kusema kweli kwenye 10 bora sipo, lakini nje ya 10 bora naweza kuwepo.
10 na sio kwenye 20 huko. Masomo gani ambayo unapendelea zaidi?
Ni history, Kiswahili, biology, maths, alikadhalika na geography. Yeah.
Unapiga arts, sio science.
Yeah, so science.
Umekimbia science kwa nini?
Yaani watu wa aina hii wa mziki mziki hivyo, wasanii kwa kweli sio wengi wanaopenda science, ni wachache sana kwa wenye tasnia yetu ya mziki.
Sasa shuleni wanasemaje?
Wananiambia no, usibezi kwenye mziki tu. Shule hapa ukija ni kusoma, na kweli mwenyewe nafuatisha nani sheria za shule.
Walimu waliona kipaji chako kwa sababu wana kijana soma, bezi kwenye masomo, acha na muziki huu.
Yeah.
Pale shuleni huwa muda mwingi mnafanya pia na mazoezi ya kuimba nini ama ni masomo tu?
Pale ni masomo, lakini ikitokea labda sherehe hivi ndogo ndogo na labda mahafali ya form 4 nini na nani na kuaga na imbaga. Yeah.
Yeah, mazingira niliyokukuta hapa ni nyumbani kwenu ama ni?
Hapa mimi sio nyumbani kwetu. Hapa ni kuna mama mmoja ananisaidia.
Sauti kidogo.
Hapa mimi sio nyumbani kwetu. Lakini kuna mama ananisaidia. Mimi naishi na kakangu huko, lakini hapa nashindaga sana, nakula hapa asubuhi, mchana, jioni, lakini mimi hapa sio kwetu. Lakini kuna mama ndo ananisaidia hapa na brother wangu mmoja ambaye amenileta hapa anaitwa Twalibu Prince. Yeah.
Imekuwaje huyu mama mpaka akaamua kukusaidia?
Yaani mama kanisaidia, alinionea huruma kwanza kwamba mimi aliona kwanza mtoto ni mdogo. Kwa nisingie kwenye vishawishi vibaya nini, kaamua kuniweka hapa nijumuike na watoto wenzangu, yani kama familia. Yeah.
Alikukuta mazingira gani mpaka huyu mama akapata huruma ama akaingiwa na moyo wa huruma na akaamua kusaidia?
Hajanikuta mazingira yoyote, lakini nilikuwa na maisha magumu mwenyewe, nilikuwa nakuja kwa kina raia kule, nilikuwa nakula. Lakini akaona bora tu mtoto nimchukue nimweke hapa.
Nakumbuka kipindi kile Zuchu alikusihi kwamba mdogo wangu maliza masomo, baada ya hapo huenda nikaja kukusaidia. Hii imekaaje?
Zuchu mimi hajanitenga. Zuchu na sio mbaya kwangu hata kidogo. Lakini ananisupport sana, ananiambiaga mdogo wangu soma, nikikutana naye hivyo. Yeah. Ananisave save vitu vidogo, ananichangia changia yeye na mama yake Bi Khadija. Sio mbaya kwangu. Ananisaidiaga saidiaga naye kidogo. Yeah.
Umeniambia kwamba Zuchu muda mwingi anakusaidia pamoja na mama yake. Huwa mnaonana wapi labda?
Labda nikiendaga tu labda kwa mamake kule Feta Keko. Ya, anakuwaga ananisaidia.
Labda baada ya wewe kumaliza shule, Zuchu alitoa neno gani? Maana alikuahidi kwamba ukimaliza shule atafanya jambo. Ulivyomaliza shule, Zuchu alifanya kitu gani kwako?
Yaani nilivyomaliza shule ya msingi. Nilivyomaliza shule ya msingi Zuchu nakumbuka alininunulia uniform kila kitu. Yaani alinifungashia pamoja na kuna mama mmoja naye alinisaidia akaniongezea ongezea, ambaye mimi siwezi kumtaja jina, lakini kuna mama naye alinisaidia.
Diamond ana mchango gani kwako? Maana na yeye nadhani kuna kipindi ulikutana naye kabisa mkaonana pale. Diamond ana mchango gani kwako?
Diamond mimi sijakabidhiwa kwa Diamond. Mimi nilikabidhiwa kwa Zuchu. Diamond sikukabidhiwa kwake. Yeah.
Lakini ulionana naye kabisa Diamond.
Diamond nilionana naye tu kwenye show, lakini nilikuwa naimba show, yeye yupo pembeni ana fly tu, lakini mimi nimekabidhiwa kwa Zuchu, kwa Diamond sijakabidhiwa. Yeah.
Tumefika hapa nyumbani, tumepiga story na kijana wetu Abdurazaki, na wewe ni meneja wake, labda unaweza kuzungumza machache namna gani ulimsaidia Abdurazaki, kijana mwenye kipaji ambaye alijizolea umaarufu kuimba nyimbo za Zuchu. Karibu.
Asante sana. Kwa jina anaitwa Twalibu aka watu wananiita Prince Twalib, ndio jina maarufu. Mimi Abdurazaki nilimuona miaka kama 4 5 iliyopita. Ni kijana ambaye mstaarabu na ni mcheshi, lakini kutokana na mazingira yake mimi ndiye mtu wa kwanza kumuona hapa Vingunguti.
Vingunguti.
Ya, kwa sababu mimi naishi Tabata na familia yangu. Kwa hiyo wakati nakuja huku ni kwa mama yangu mzazi na mama zangu wadogo, yani familia iko huku. Ya, kwa hiyo baada ya kuwa nakuja huku mara kwa mara nikawa namkuta huyu kijana anatoka anakwenda shule. Kwa hiyo baada ya kukutana naye na nilipata sifa zake na kumuona kwenye mitandao pia kabla ya hapo.
Kabla ya kumsaidia ulimuona kwenye mitandao
Ya, nilikuwa namuonaga kwenye mitandao, nahisi alikuwa anakaa Buguruni kabla kukaa hapa Vingunguti. Lakini pia baada ya kumuona na nikakutana naye, kuna siku kuna sehemu ambayo ya vitafunio, huyu kijana alikuwa anaenda shule, nafikiri alikuwa yuko form 1. Kwa hiyo baada ya kumuona pale nikamuita, nikamwambia wewe ndo Abdurazaki? Akanambia ndio mimi brother. Umeona, nikamwambia basi unasoma wapi? Akanambia nasoma hapo shule ya Vingunguti. Nikamwambia baadaye nilikuwa na maongezi na wewe kama utakuwa na muda. Akasema sawa, hata mimi pia nilikuwa nakutafuta pia brother. Umeona, kwa sababu watu waliniambia unaweza ukanisaidia. Nikamwambia ni kweli, hata mimi pia nilikuwa nakutafuta wewe pia. Kwa hiyo baada ya hapo tukapanga appointment, huyu kijana Abdurazaki jioni akaja tukaonana. Nikamwambia naomba unielezee historia yako kwa sababu mimi naifahamu lakini sijaifahamu vizuri. Akaanza kunielezea pale maisha jinsi anavyoishi. Kwa kweli kama binadamu niliumia sana, alafu mimi nina watoto pia kama yeye. Umeona eh? Kwa hiyo niliumia na nilishikwa na uchungu sana sana kutokana na mazingira anayoishi. Na nililia, nilitoa machozi hiyo siku.
baada ya kusikiliza historia yake.
Sikiza historia yake na kumuona yeye mwenyewe jinsi alivyo na jinsi anavyoenda shule, mazingira yalivyo. Umeona bwana? Kwa hiyo alivyonielezea vile nikamwambia mdogo wangu usiwe na wasiwasi, mimi nitakuwa pamoja na wewe kwa sababu mimi nina watoto kama wewe na nitakusaidia kwa kadri ninavyoweza. Umeona? Basi nikawa nakuja huku Vingunguti mara kwa mara kwa sababu kama nilivyokuambia huku kuna wazazi wangu. Ya, kwa baada ya kuja nikawa naonana naye Abdurazaki, nikawa namsaidia kwa chochote nilichokuwa nacho. Kwa maisha akawa yanaendelea kwa sababu alikuwa na mazingira magumu, ni ukweli, anaenda shule hana hata chochote. Eh? Na yeye ni mtoto unajua huyu eh? Kwa hiyo mimi nikawa najitahidi kumpa chochote nilichokuwa nacho, anaenda shule at least na yeye anakuwa anaenjoy. Na inapofika pia kipindi cha sikukuu huwa anakuwa mnyonge sana kwa sababu huyu hana mzazi wa kiume. Anaishi na mama yake, na mama yake mwenyewe nafikiri kama alivyokuelezea hali yake jinsi ilivyo kabla hajawa na kichaa, lakini pia hali yake ni ngumu. Ni mtu ambaye ni mama ambaye anahangaika, anapigana ili kumsaidia mtoto wake huyu pamoja na kaka yake mwingine. Pia ni mdogo, sio mkubwa.
Yani wanaendana umri, lakini sio mkubwa pia, wote ni watoto pia ya huyo kaka yake.
Huyo kaka yake,
Kwa hiyo huyu kijana nikaanza kumsaidia kwa vitu vidogo vidogo. Labda inapofika kipindi cha Idi au sikukuu za Christmas, nataka na yeye awe kama familia. Kwa hiyo mimi namsaidia nachokuwa nacho, labda kama nguo nini, kanzu, umeona, namfanyia shopping ndogo ndogo, na yeye at least ajisikie kama watoto wengine, ili kumuondoa huzuni aliyokuwa nao, kwa sababu historia yake inaumiza kiukweli.
ili kumuondoa huzuni.
Yani inaumiza sana. Ya, na inazidi kuumiza hivi inavyozidi kuendelea, kadri inavyozidi kuendelea historia yake kwa hivi sasa na huyo mama yake jinsi hali yake ilivyo, yani inaumiza pia zaidi, lakini at least amepata watu wa kuwafuta machozi na yeye ajione mtu kama kwenye watu wengine. Ya, kwa hiyo mimi nikaanza kumsaidia, lakini mwisho wa siku, sababu mimi nina familia naishi Tabata, nikaja kuongea na mamangu mdogo ambaye ndio hapa nyumbani hapa, anaitwa Zainab Dawson au kwa jina lingine maarufu ni Mama Sabi. Nikaongea naye nikamuelezea historia ya huyu kijana, basi na yeye pia akashikwa na huruma kwa sababu ni mzazi na ana watoto. Nikamwambia huyu kijana mimi nimemchukua, hana tatizo, ili tumuokoe asiishi kwenye mazingira mabovu, kwa sababu hapa Vingunguti watoto wengi sana wanaharibika kiukweli, bangi, madawa ya kulevya. Sasa ili kumuokoa huyu kijana kutokana na hali yake, nikaona nimshirikishe mama yangu mdogo na nimchukue huyu kijana nimlete hapa. Kwa hiyo mama yangu mdogo akampokea kwa mikono miwili, nikashukuru kwa hilo. Kwa hiyo mamangu mdogo pia anaendelea kumsaidia, kumsupport huyu kijana. Yeye anamsupport kwa kikubwa pia, kwa sababu anaweza kusema kwamba anapotoka asubuhi anakwenda shule lazima apite hapa anywe chai, na anaporudi pia lazima arudi hapa anapata chakula cha mchana, na pia usiku anashinda hapa. Na mimi nilijaribu kumweka hapa ili asiweze kwenda kwenye makundi mengine, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri, na kama unavyomuona hana makundi yoyote, anakuwa busy sana na hapa, na tunamsisitiza sana kuhusu kusoma. Kwa hiyo muda mwingi sana mimi kama sipo naenda kwenye shughuli zangu, nikirudi hapa mamdogo anakuwa yuko naye kama family friends, umeona kama ni mtoto wetu. Kwa hiyo na pia hata baadhi ya hizi kazi zake za music, sababu mimi music naifahamu pia, ni mtunzi, umeona, huwa namsaidia pia, labda kama hajawaambia, huwa namsaidia kama anakuwa na nyimbo, namwambia fanya hiki, fanya hiki, tunakaa. Na kuna muda naupoteza nikija hapa, huwa nakaa naye namfundisha muziki. Yeye mwenyewe atawaambia. Huwa nakaa namwambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki mdogo wangu, kwa sababu wewe ni mdogo, kuna mashairi mengine ni ya kitoto. Naambia hapana, toa, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo huwa anafanya kitu ambacho kidogo kinaeleweka. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa hilo. Mimi nina uwezo huo na nimemcoach kiukweli, yuko vizuri kama mnavyomuona. Lakini kikubwa zaidi nimefurahi kwamba yuko hapa kama family, anaishi vizuri na kama mnavyomuona
Anaonekana yuko smart kweli kweli.
yuko smart kwa tofauti na mazingira ya watu hapa wa Vingunguti wanavyoishi. Na kwa umri huu huyu kijana angepotea kiukweli, lakini hapa yuko sehemu salama, mikono salama. Kwa hiyo hata nawaambia Watanzania wote kwamba kijana yuko sehemu salama, ila tu kama kuna misaada mingine yoyote basi tuweze kushirikiana kwa pamoja tuweze kumsaidia. Yeah.
Kitu gani kikubwa ambacho ungetamani Watanzania wamsapoti Abdurazak ili kipaji chake kiendelee, lakini pia afanikiwe katika masomo yake?
Kikubwa zaidi nilichokuwa naomba kwa Watanzania, yani tuweze kumsupport kwanza kijana. Unajua mziki bila kusoma pia sio kitu. Tumsapoti kwa mahitaji madogo madogo. Japokuwa hapa mama mdogo na mimi pia tunamaliza, lakini ana vitu vingi vya kumsapoti kuhusu pia kwenye familia yake. Unajua pia hata yeye pia mama yake anapokuwa sehemu salama, hata yeye pia anakuwa kidogo akili yake inatulia. Kwa hiyo kikubwa zaidi tumsapoti kuhusu familia yake, yeye familia yake Abdurazak, yeye pamoja na mama yake na kaka yake. Tuwasapoti wawe kidogo, wawe kwenye hali nzuri, na yeye pia awe na amani pia. Yeah.
Oh, tumezungumza vitu vingi sana na wewe meneja umeongea, lakini pia Abdurazak kijana muhusika mwenyewe amezungumza. Labda Watanzania wakusaidie kwa njia zipi ili angalau kidogo na wewe uishi kwa furaha na amani kabisa katika maisha yako na mihangaiko ya shule na mambo ya mziki na harakati nyingine.
Cha kwanza kikubwa zaidi nachoomba mimi nisaidiwe, kwanza ni mama yangu kwanza achukuliwe, atafutwe alipo, aweze kupelekwa hata hospitali akafatiwe kwanza matibabu. Na pia kama alivyosema hapa baba yangu hapa meneja yangu kwamba nisapotiwe kwenye mambo ya shule, maana muziki hauendi bila ya kusoma.
Labda watakuchangia vipi, labda kama kuna namba ya simu ama imekaje?
Namba simu hii hapa 0785 83 66 15.
Jamani wa Tanzania, hiyo ndo namba ya Abdurazaki ameitaja hapo yeye mwenyewe. Nadhani mwenye moyo wa huruma, mwenye moyo wa kuchangia, maana wengine ni matapeli. Wewe anajifanya wanakusaidia kumbe ndio wanapita mule mule. Unajua bwana bro?
Ni kweli kabisa. Hiyo ni kweli unachoongea.
Huyu bwana ni kijana mdogo. Yaani simu zinazopigwa make sure kwamba meneja huko makini sana.
Hilo halina wasiwasi, yani hilo limepita mtangazaji, kwa hiyo usiwe na wasiwasi kwa hilo. Wengi ni kama unavyosema ni matapeli, lakini kwa hilo halina wasiwasi. Mimi mwenyewe nitakuwa bega kwa bega na yeye katika kumhakikishia anasaidiwa.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.